Wana trend bwana Issa Chole ni moja ya zao la Fountain Gate.
Sasa kwa Issa Chole hawezi ukisema lilikuwa ni zao la Fountain Gate. Labda hii ni clarify vizuri.
Okay.
Unajua Issa Chole sisi tumempata akiwa ni complete player. Akiwa ni complete player kwa maana hakupita kwenye ngazi zetu za kukuza vijana. Lakini aliingia kama mchezaji wa under 20.
Okay.
Baadaye akifanya vizuri atapanda kwenda senior team.
Senior team.
Bahati nzuri wakati tuko pre-season akawa ameonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza senior team. Kwa hiyo hiyo ikawa ni kama advantage kwake, akawa amepata muda mwingi wa kutrain na timu ya wakubwa. Kwa hiyo hakupita kwenye misingi yetu ya malezi kama ambavyo kwa kina Juma Issa Bushiri, akina Sadiki Saidi Ramazan, Machupa Juma, Abdurazak Salumu pamoja na kina Fadhili Kisunga na wachezaji wengine. Yeye amekuja akiwa tayari ameshatoka kwenye timu zingine huko za vijana. Sisi tukamuona kama huyu ni promising talented player ambaye baada ya muda anaweza akatupa matunda.
Turudi hapo kwenye swali kuu sasa. Umegusa kwamba Yes, imani kwa vijana.
Okay. Sisi tunafanikiwa wapi?
Yaani sehemu gani ambayo nyie mnafanikiwa hao wengine wanakwama?
Sisi ni imani. Ngoja nikwambie. Kumchukua mchezaji ukakaa naye miaka 5 afu mwaka wa 5 ndo akaanza kucheza Premier, hiyo ni imani ya kiungu. Kwamba unaamini kwamba huyu Nsajigwa anahitaji muda wa kuwepo hapa. Huko mbeleni atakuja kutupa matunda. Namtolea Chuga ambaye watu wengi wanamfahamu. Amekuja Fountain, Juma Issa Bushiri amekuja Fountain Gate akiwa na miaka 11. Sasa hivi ana miaka 17. Ni miaka mingapi amekaa kituoni?
Sita hiyo.
Sita
Si ndio? Maana yake alikuwa anasoma pale, anapita kwenye level zote za development, amecheza under 15. Kwanza ameenda hiyo under 12, under 13, under 15, under 17. Sasa hivi yuko senior team. Ashafunga magoli yake mawili ligi kuu. Ashatoa assist zake 3. Namba nzuri kabisa kwa umri wake. Lakini ni mchezaji mdogo kiumri, lakini ni mchezaji mkubwa kiwanjani. Kwa hili uweze kuipata hiyo lazima uwe na fikra na uvumilivu, kwa sababu hapo utatumia muda, pesa, nguvu na roho ya kuamini kwamba huyu ipo siku atakuja kunipa jambo. Hiyo tumekuwa tukifanya hata kwenye timu zetu zingine hizi za wanawake. Ukitazama timu nyingi za ligi kuu ya wanawake kuna wachezaji wengi ambao sisi wametoka kwenye vituo vyetu. Kwa sisi tunafanikiwa kwa sababu tunaamini kwamba lazima upate muda wa kukaa na vijana ili waje kukupa kitu ambacho unatamani, of which timu zingine imekuwa ni ngumu kuamini hao vijana. Kwa ni sisi na Azam kidogo ambao kimsingi na wenyewe pia wamekuwa wakifanikiwa kwa namna hiyo, lakini ni ngumu pia kuwaamini vijana wao kucheza kwenye hiyo timu ya wakubwa kama ambavyo sisi tumefanya kwa msimu huu. Asilimia 80 mpaka 90 ya wachezaji ambao wanaunda kikosi cha kwanza cha Fountain Gate ni wale ambao wana damu ya Fountain Gate Sports Academy.
Hiyo inakuwa ni changamoto kiasi gani kwenye mapambano ya ligi kuu? Tunaamini mchezaji ambaye anaingia kwenye system za ligi kuu, hasa ligi kuu Tanzania hivi sasa, huu ushindani uliopo, watu wengi wanadhani anatakiwa iwe package fulani ambayo tayari imeshakomaa kiushindani.
Hapana. Mimi ukiniambia hivyo nitakataa. Nataka niendelee, nitoe pia hata mfano kwa Issa Chole, si ndio? Kuna viungo wa daraja gani? I mean kuna viungo wangapi wa daraja la Issa Chole?
Okay.
Si ndio? Kuna mawinga wangapi wa daraja la Juma Issa Bushiri?
Juma Bushiri, yeah.
Kuna makipa wa daraja gani au kuna makipa wangapi wa daraja la Machupa Juma Kapili? Maana yake unaweza kukuta ni wachache. Unajua dunia sasa hivi ya mpira imebadilika. Mpira unachezwa na vijana, Sheikh. Si ndio?
Yeah.
Yule Chuga ashakutana na mabeki wengi sana wa miaka ya mbele. Rifaa kwenye mchezo wetu na TRA. Upande ambao alikuwa anacheza na Valentino Nouma.
Valentino Nouma.
Alipima kama tatu hivi akaona ni maji marefu. Akashindwa kwenda. Tafsiri yake ni nini? Mpira sio umri, mpira ni maarifa. Mtu ambaye yuko tayari kucheza mpira atakupa matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni notion ambayo sisi tuko nayo wa Tanzania kwamba wakati mwingine ligi yetu inahitaji wachezaji ambao wamekomaa, ambao wana uzoefu, lakini lazima tuhame kwenye hilo eneo. Barcelona hawa wanatawala pale Spain sasa hivi na watoto wao ambao Wamewazalisha wenyewe. Wakati Xavi anampandisha Lamine Yamal, akina Pedri wale, akina Suarez, akina nani, watu huyu vipi huyu?
Nini? Lamine Yamal.
Lakini ndo hawa watoto ambao wanasumbua sasa hivi kwenye mpira wa dunia.
Kina Poko basi, kina Gavi.
Kwa lazima na sisi turudi huko kwamba ifike wakati mpira wacheze vijana. Pascal Msindo alianza kuaminiwa Azam akiwa kijana.
Of course.
Lusajo Mwaikenda akiwa kijana, akina Himid Mao wote hao akiwa vijana, akina Aishi Manula wote walikuwa ni vijana, lakini wakapewa muda wakaaminiwa.
Mwaikenda.
Sasa hivi tunawataja ni wachezaji wakubwa. Kwa lazima turudi kwenye hiyo basic kwamba wakati mwingine kama umetengeneza vijana wape nafasi. Unajua kijana wakati mwingine anahitaji mechi tatu tu kukomaa kuwa mchezaji mkubwa kwenye kiwanja cha mpira.
Again tuwe uzoefu kidogo tu.
Uzoefu ni kidogo tu. Uzoefu ni nini? Uzoefu sisi kwenye kutafsiri matendo. Si ndio? Kwa yeye wakati ambao atakuwa anakutana na wale wachezaji wazoefu ndo wakati huo atakuwa anatafsiri matendo, anakupa magoli.
Bwana, umegusia soka la wanawake hapo na nikiangalia msimu huu Fountain Gate mashallah, yani naiona Fountain Gate ya kama minne iliyopita.
Tuko vizuri.
Moja ya changamoto ambayo naiona iko mbeleni ni namna gani ya kulinda wachezaji wenu nyota. Moja ya mtu ambaye nikipita pita vijiweni humu, vijiwe vya usajili sasa, anazungumza sana ni Golie.
Nusrat.
Nusrat, anazungumzwa sana. Inawezekana msimu unaokuja tukamwona mjini. Sasa ni changamoto ambayo naamini kuna sehemu 2023 ilirudisha nyuma kwa sababu baadhi ya nyota wengi waliondoka sana. Mmejipangaje kuwalinda hao nyota?
Sisi sera yetu bana Nsajigwa ni kuhakikishie. Sera ya rais wa Fountain Gate Japhet Makau ni produce and sell.
Ndio. Yeah.
Sawa, mpe platform, mwache aende. Huyu Nusrat ni mchezaji ambaye sisi tumemsajili kutoka Alliance. Huu ni msimu wake wa kwanza. Na ni mchezaji ambaye tumemsajili kwa fedha nyingi, Sheikh. More than 10 millions. Nakwambia Nsajigwa. Wala Alliance walikomaa, Sheikh. More than 10 millions tumetoa kwa ajili ya kumpata yule mchezaji.
Mkamwaga pesa. Yeah.
Na tumempa mkataba mrefu kwa sababu tuliona potential ndani yake. Tuliona huyu ni mchezaji ambaye anaendana na kariba yetu sisi. Hilo la kuja Kariakoo, sisemi kwamba haiwezekani.
Mjini wako wengi, kuna Tausi kaongezeka, Mashujaa ipo mjini, JKT ipo mjini.
Sawa, sawa, sawa. Sisi sera yetu ni produce and sell. Kama itafika timu itafika kwenye ile thamani yetu sisi.
Thamani.
Ambayo ni milioni 10 au mtaongeza?
Hiyo ni zaidi. Yaani tukununua milioni 10 tukuze milioni 10. Haiwezekani. Kwa hiyo wajiandae. Wajiandae kama ambavyo ilikuwa kwa Winifrida Gerard wakati ule wa msimu mwaka juzi alitengeneza rekodi ya kuwa mchezaji ambaye aliuzwa kwa pesa nyingi mzawa.
Milioni 23.
Tulipiga zaidi ya milioni 10 kwa ule mtoto na masharti mengine ambayo tuliyaweka. Kwa sisi kufanya biashara kwetu sio changamoto, kwa sababu tunaamini tukiuza tunapata akili ya kumtengeneza binti mwingine na tunatoa fursa kwa wachezaji wengine.
Mwingine.
Haya ambao unayaona sasa hivi tunafanikiwa kuwa top 4.
Mfano nafasi ya 4.
Nsajigwa, tumecheza mechi 5, hizo mechi 5 hatujapoteza mechi hata moja.
Akiwemo Yanga Princess.
Tumetoka sare na Yanga hapo Chamazi. Tukaenda tukamfunga Bunda kule kwake kwenye uwanja wake, moja kati ya viwanja vigumu.
Chemsha.
Ni uwanja wa Kambarage.
Na unaitwa Karume.
Karume Musoma.
Yes, Karume Musoma. Tumepata pale alama moja, amini alama 3 na mpira mwingi.
Musoma kule.
Kwa tumerudi kwenye ile level yetu. Ukitazama wachezaji wa nje ni wawili tu. Monica Chebete goalkeeper pamoja na Inviolata Mukoshi center half. Wengine wote ni watoto wa pale pale nyumbani wazao, na nikwambie kuna watoto bado hawajaanza kupata nafasi ya kucheza pale.
Wanakuja.
Msimu ujao utawaona.